Ikazima kila kitu.
Ikatupiga blows zingine serious.
Yeah.
Left, right, center, but COVID manze ilitufanyia kazi.
Ilipata kama watu hawajajipanga.
We never saw that coming.
Yeah.
We never saw that coming. So after COVID tulikaa kama an year manze nikiwa nafikiria tu, what should we do?
Aha. Mhm. Aha. Aha.
What should we do?
Mhm.
A good year.
Mhm.
Alafu sasa ndio nika realize. But in the midst tulifanya projects kadhaa na wasanii.
Aha.
Hapo midst ya COVID tulifanya projects kadha wa kadha na wasanii.
Aha. Aha.
Na yeah, zilikuwa project fiti. But singles sikufanya juu ya corona.
Zilikuwa aha. Haukufanya single. Aha.
Sikufanya singles. So after corona iliisha ndio nikakuja sasa nikasettle.
Mhm. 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 Aha.
Nikaamua, okay, let me now do 1 2 3 4 5 6.
Yeah. Na nimeona mko na new song, yeah?
Yeah.
Unaweza tuambia mmeficha nani ama ngoma ni ya nani?
Sifa zikipanda.
Eh.
Sifa zikipanda.
Inamaanisha nini?
Bana.
Eh.
You know the Bible says when praises go up, his glories come down.
Mhm. Mhm. Yeah.
And his glory will never come down empty.
Mhm. Mhm.
It will come with it comes as a package.
Yeah.
Unajua? So there are blessings, they are everything, unajua?
Uh-huh. Mhm. Yeah.
So sifa zikipanda ilikuwaga under that inspiration.
Mhm. Yeah.
We really wanted to bring that mood of praising the Lord.
Mhm.
Alafu the funny thing about that thing ni haina condition.
Mhm. Yeah. Yeah.
It is when only praises go up, then the glory will come down.
Mhm. Yeah. Yeah.
Haina condition.
Hakuna condition.
Just praise and then his glory will show up.
Mhm. Yeah.
So ilikuwaga hivyo, tulikuwa tuna try ku build hiyo praising system kwa wasee that they will praise, they will praise, they will praise, they will praise so that you may see the glory of the Lord.
Mhm. Yeah. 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 Yeah.
So ilikuwa track moja fiti, ilikuwa track moja awesome.
Mm. Mhm.
It was an idea of JOK, kijana wa Prokopanda.
Yeah. Propaganda.
Kijana wa Prokopanda.
Uh-huh.
JOK ndio alikuwaga na hiyo idea.
Uh-huh. Uh-huh.
What was in his mind, he wanted to combine
Yeah. Uh-huh.
Thika artists at least to do something.
Uh-huh. Uh-huh.
Unajua kuna ma artist huko wa sijui nini wanafanya vitu zao, so he wanted to shikanisha artist wa hapa Thika to do something that at least will have an identity ya Thika.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Uh-huh.
Unajua?
Yeah.
So that's what we do.
Uh-huh.
That's what he did.
Mhm.
Mambo
Mhm.
alitucall, akatupatia hook na akatupatia beat.
Mhm. Mm. Uh-huh. Hapo. Uh-huh.
So JOK alikam
Mhm.
akatucall na tukakubali wito.
Mhm. Mhm.
So the idea was to bring artists together wa Thika to have something that is in one line.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
Na tukafanya track, tulienda studio, tukaandika track, kila kitu ikakuwa fresh.
Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Audio ilifanywa na nani?
Audio ilifanywa na beats ni za Suda.
Uh-huh. Uh-huh.
Suda kijana ni mnoma sana.
Uh-huh.
Suda Beats.
Uh-huh.
But mastering imefanywa na boys fulani hapo mnoma sana.
Uh-huh. Uh-huh.
Sikumbuki jina yake, but ni kijana hatari sana ndio alifanya audio na mastering, mastering zote ni yeye alido.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Na ilikuwa fresh sana.
Ilikuwa fresh, eh?
Because ni wase wazito, Newton Safari, M the Music, Dilaric, JOK.
Uh-huh. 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 Mhm. Mhm.
So ilikuwa track moja poa sana.
Noma sana. Uh-huh.
Alafu ime come through fresh.
Uh-huh. Yeah.
Unajua?
Na video imefanywa na nani?
Video imefanywa na Byron.
Huyo ni nani?
Byron, hey, one of the most dangerous video director but underground.
Uh-huh. Uh-huh.
Yani ni wale wase hawakuwagi huku the way tunajua kina St.
Mhm. Yeah.
PJ Blessing, kina Steve Mugo.
Yeah. Yeah, kina Trudy. Yeah.
Sasa ni ule mse wa underground. Unaona? Ni ule mse wa wase wa dangerous. Byron ni mzii.
Ni mzee.
Ni mzii vi serious because he has done some videos na ni quality vi serious.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeye amefanya Kautamu by JOK, amefanya ngoma fulani ya Crucial inaitwa Sikatai.
Mm. Mm. Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
So ni mkali sana, ni director mmoja alafu ni mcool, ni msee mcool sana.
So ni mnoma. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Ako na patience, yes, si msee ati haraka haraka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni msee mcool vi serious.
Mhm. Nani alikame up na concept ya video?
Concept ni ilikuwa ya JOK.
Ni je okay, eh?
JOK amekuwa akiona tukienda gym, so he was, hey, na hii gym hii.
Uh-huh. Ni noma.
Hii gym hii.
Eh.
Tunaweza fanya kitu kwa hii gym.
Eh.
Hata mimi sikuaga huko.
Mhm.
But tunaweza fanya kitu. So he gathered everything na tukafanya video.
Mhm. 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 Yaani niliona mlikuwa mbogi, kulikuwa na wasi wengi wazee.
Baya, baya, baya.
Eh. Mlikuwa mmeinvite hawa wasee ama inakuwaga ni ile ni aje kuna video inashutiwa twende?
Sasa it happened as a coincidence.
Eh. Uh-huh.
Ile Sunday yenye tuko na Stain ndio bado tulikuwaga na video shoot.
Uh-huh. Uh-huh.
So we called people And the purpose of workshop na bado and the purpose of video shoot.
Mhm.
So wase wali turn up serious.
Yeah.
Energy ilikuwa mad man.
Ilikuwa noma eh?
Ilikuwa mad.